Kazi ambayo mmekuwa mkifanya kuchangia damu, na kama mnavyofahamu damu yenu ndio imekuwa ikiokoa maisha kwa wahitaji. Kwa hiyo kama kauli mbiu inavyosema kusherehekea miaka 20 ya uchangiaji, tunasema asanteni sana. Kama waliotangulia wamesema kwamba wachangiaji wakuu hapo nchi nzima ni wanafunzi. Wanafunzi, sijui kuna neno zaidi la asante sana la kusema, lakini kwa kweli mmekuwa waokoaji wakubwa sana kwenye eneo hili la damu.
Asanteni sana ndugu mgeni rasmi, tunakuombea kwa Mungu moyo ulio nao uendelee kuwa nao hivyo hivyo, na Mungu akubariki.
Kwanza najisikia furaha kuchangia damu kuokoa mama walioko hospitalini na watoto. Nina furaha sana kwa siku ya leo kuwa miongoni mwa mashujaa.
Makofi mengi sana.
Ni wanawake wachache na ni mwanamke pekee.
Asante. Asante sana.
Kila ninapohudhuria hapa kutoa damu huwa najikuta niko mwanamke peke yangu.
We binti unaonekana una hekima sana na uendelee hivyo hivyo.
Na washauri kina mama, mabinti wanaowiwa kuja kuchangia damu.
Mungu akubariki sana. Bukando Sekondari oye.
Tunapochangia damu tunaokoa roho za wamama wajawazito, watoto wachanga na hata wahanga wa ajali.
Naamini nyinyi mna vipaji vingi, si ndio? Wale wazee wa kuimba kuchana mpo? Njoo uimbe hapa alafu mgeni rasmi anaweza akakupa zawadi.
Tujitolee kwa wingi kuja kuchangia damu kuokoa maisha ya wenzetu.
Najisikia vizuri kwa sababu hii ni desturi yangu na najisikia faraja kwa sababu wito wangu ni kwamba hili jambo nchi inatuhitaji na wahanga ni wengi, hususan kwa watoto chini ya umri wa miaka 5, kuanzia 5 na kuendelea, alafu vile vile wakina mama wahanga wa ajali, na sisi ni wahanga watarajiwa. Hivyo najisikia furaha kabisa kuona na mimi naitika wito ule wa serikali.
Ukiangalia takwimu za kikanda zinaridhisha. Upatikanaji wa huduma za damu salama kila leo unakwenda unaboreka. Ukiangalia kwa mfano mwaka jana tulikusanya kanda kama chupa 115,000, sawa na kama 75% ya yale mahitaji, yani lile lengo letu la ukusanyaji. Lakini mwaka huu mpaka sasa tuko 80%. Tuna chupa za damu 125,000, 80%. Kwa hiyo tunakwenda tunapiga hatua, makusanyo yanaongezeka. Katika swala la ukusanyaji, changamoto hazikosekani. Kuna changamoto, kanda yetu ya ziwa ni kubwa, kiasi cha sampuli kinachokuja hapa kinakuwa ni kikubwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapata malalamiko kwamba damu imekusanywa mahala fulani, lakini kuna kuchelewaji, vichangamoto vinakuwapo, lakini wizara imeliona hili. Tunategemea kanda yetu ya ziwa itakatwa mara mbili.